Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 10 Machi mwaka 2024 siku ya Jumapili. Wonders will never end in Kenya. Siku mbili pekee baada ya maafisa wa polisi kuweza kukataa kutumwa kwenye mission upande wa taifa la Haiti kwenda kuleta amani katika taifa ambalo mapigano yanaendelea, taifa ambalo magenge yameweza kuteka infrastructure kuu katika serikali ya Haiti. William Ruto pamoja na taifa la Marekani wameweza kuamua kusacrifice watoto wa watu. Katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa mnamo siku ya Jumapili tarehe 10 Machi mwaka 2024 zinasema kwamba mnamo tarehe 9 Machi mwaka 2024 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, William Ruto aliweza kuingia kwenye mazungumzo na taifa la Marekani wakilazimisha maafisa wa polisi watoka hapa nchini Kenya waende Haiti, licha kwamba maafisa hawa wameweza kukataa kutokana na hali ya kiusalama ambayo inaendelea upande wa Haiti. Kipindi ambapo maafisa wa polisi wameweza kukataa kutokana na hali mbaya ya kiusalama ambayo inaendelea upande wa Haiti, mataifa haya mawili kwenye simu ambayo waliweza kupigiana na William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumamosi, waliweza kuelewana kwamba lazima maafisa 1000 waweze kutumwa, kwa sababu jinsi ambavyo unaona hapo, habari hizi ziliweza kutolewa mnamo siku ya Jumapili zinasema kwamba Ruto receives frantic phone call from America over deteriorating Haiti situation. Nikusomee kwa kiduchu, zinaeleza kwamba President William Ruto received a frantic call on Saturday night from President Joe Biden's administration over the deteriorating situation in Haiti. A statement issued by the Department of the State and published on its website revealed that the call was made by Secretary General Antony Blinken, who spoke about the ongoing political and security crisis in Haiti. While the gangs continue to wreak havoc in the Caribbean nation, the two leaders agreed that it was imperative Kenya to deploy 1,000 police officers in the troubled nation. Hakuna haja niendelee kukusomea kwa undani mtazamaji wangu. Tayari umekwisha elewa kwamba simu ambazo waliweza kupigiana siku ya Jumamosi wanalazimisha watoto wa watu waende kwenye kaa la moto, licha kwamba maafisa wa polisi waliweza kukataa kwamba hawataweza kuelekea Haiti. Katika mawasiliano yao waliweza kuelewana kwamba maafisa wa polisi ambao watatoka hapa nchini Kenya waende Haiti, wanaenda kuchunga kitu ambacho ni key infrastructure za Haiti like airports, hospitals pamoja na parliaments na Supreme Court upande wa Haiti. Na katika mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona kwamba majambazi wamekuwa wakiwasha moto, wakiingia kwenye prisons, wakifungulia magenge makubwa, na Amerika inataka kutuma watoto wa watu kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti, ili hali taifa la Amerika lenyewe halijaweza kutuma watoto wao. Simu ya Antony Blinken ambayo ilikuwa inamwakilisha Joe Biden siku ya Jumamosi iliweza kukuja siku ambayo pia afisi za Interior Minister wa Haiti upande wa Haiti ziliweza kuchomwa. Yaani Antony Blinken, Secretary General wa America, anapiga simu, at the same time afisi za Interior Minister wa Haiti zimeweza kuwakishwa moto. Sasa Kama afisi za Interior Secretary zinachomwa, what is the assurance that hawa maafisa wa polisi ambao watatoka hapa nchini kuelekea Haiti watakuwa safe? To make the matter worse, US inalazimisha watoto wa watu waweze kutoka hapa nchini Kenya waelekee Haiti, kipindi ambapo mtazamaji wangu, Prime Minister wa Haiti Bwana Ariel Henry aliweza kutorokeshwa kutoka Haiti akachukuliwa taifa lingine ili aweze kuchungwa asije akauawa. Anyway, kabla hatujaweza kuendelea kiundani, ni kuelezea yale ambayo yaliweza kusemwa, jinsi ambavyo wanaendelea kuhatarisha maisha ya maafisa wa polisi, na mwenye nasababisha hili ni William Samoei Ruto ili aweze kupewa pesa. Tafadhali wacha nikukaribishe hapa kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Vile vile mtazamaji wangu, kila ambacho nakuomba kama wewe ni mgeni, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe ambao umeweza kujiri. Vile vile mtazamaji wangu, tunaendeleza mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba Mama Monica ambaye ni mgonjwa tunamjengea kanyumba kadogo hivi mahala ambapo atakuwa anakaa na watoto wake. Mama Monica yuko na watoto 4 na ni single mother. Na nielewa mtazamaji wangu, ni single mother since 2012. Amekuwa aking'ang'ana, watoto wake wanasomeshwa na scholarship, mpenzi mtazamaji, lakini tukaona ni vizuri tuweze kumjengea kanyumba kadogo. Sikiliza hii taswira alafu tuweze kwenda mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani mtazamaji wangu kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na utaenda kujitolea kile kidogo chako 50, 100, 200, 300, 500, 1000, 5000 kwenda mbele, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea kanyumba kadogo Mama Monica. Ikiwa kuna mabati unaweza ukatusukumia kuja kwa hii nambari, unaweza ukazungumza nasi kupitia kwa WhatsApp ama SMS, kwa sababu hii namba ukipiga haiwezi ikaingia mtazamaji wangu, unaelewa situation ambayo iko Kenya. Namshukuru Bi Grace Kirui kwa mchango wake ambao ameweza kutusukumia, and as we speak zile pesa ambazo tuko nazo kwa M-Pesa ni 34,849. Tafadhali tuendelee mbele, manake leo ni Monica, kesho ni wewe na kesho ni mimi. Mtazamaji wangu, inaripotiwa kwamba as we speak, kipindi ambapo huyu Secretary General wa Marekani alikuwa anazungumza na William Ruto, inaripotiwa kwamba hawa majambazi Wameweza kupanga kuchoma Supreme Court ya Haiti. Unaona Supreme Court kama hii ya Kenya, mahala ambapo Martha Koome anakuwa. Sasa yale magenge yameweza kupanga kuchoma hiyo Supreme Court ya Haiti. Wamesema kwamba wataendelea kufanya uhalifu up to an extent, siku ambayo Ariel Henry ambaye ni Prime Minister atakuja kutoka mamlakani, atakuja kuresign, atakuja kujiuzulu. Sababu kuu ya hawa majambazi kuendelea kuchoma lile taifa, kuendelea kuharibu kila kitu upande wa Haiti, hawamtaki bwana Ariel Henry akuwe mamlakani. Wanataka aweze kuresign, alafu taifa lile liweze kufanya uchaguzi upya. Kumbuka kwamba huyu Prime Minister ambaye yuko mamlakani bwana Ariel Henry aliweza kuchukua mikoba ya kazi kutoka kwake bwana Moise ambaye aliweza kuuawa 2021, aliweza kukua assassinated 2021 na hawa majambazi. Unanielewa mtazamaji wangu? Majambazi ambao wanaongozwa na kiongozi wao ambaye anafahamika kama Barbecue. Lakini huyu bwana Ariel Henry amekataa kuresign. Amekataa kutangaza lile taifa lake liweze kuingia kwenye mazungumzo. Amekataa kutangaza lile taifa lake liweze kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu haya magenge yanataka uchaguzi uweze kufanyika, na bwana Ariel Henry ameweza kukataa. Mtazamaji wangu, USA iko mbioni kuweza kusupport Kenya, kufund Kenya iweze kuwatuma maafisa wao wa polisi kuelekea HAITI mission, licha kwamba mahakama ya hapa nchini iliweza kupiga breki mchakato wa William Ruto kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti waende kuleta amani. Katika hukumu ambayo iliweza kutolewa kutoka mahakamani, mahakama iliweza kusema kwamba rais wa taifa la Kenya pamoja na Interior Minister pamoja na mkuu wa maafisa wa polisi bwana Japhet Koome hawana mamlaka ya kuweza kutuma maafisa wa polisi outside of Kenya waende kuleta amani. Watu ambao wanapaswa kutumwa ni KDF, at least wao wako na experience kidogo. Sasa hawa maafisa wa polisi ambao tunakimbizana nao kipindi cha kampeni na kipindi cha maandamano, wao ndio wataenda kuwezana na hii situation ambayo inaendelea upande wa Haiti, kipindi ambapo military wa Haiti wameweza kushindwa. Just imagine haya magenge wameweza kuingia mpaka kwa jela, wakafungulia wafungwa 4000 magenge. Hii ni ishara kwamba wao wamekwisha boost genge lao la kuweza kutaka kupindua serikali ya Haiti. Marekani na Kenya wanapaswa kujua kwamba, mpenzi mtazamaji, Haiti, the situation in Haiti haihitaji kitu ambacho kinaitwa support ya maafisa wa polisi, kwa sababu military peke yake upande wa Haiti imeweza kushindwa kufanya kazi. Haiti, kitu ambacho wanataka ili amani iweze kupatikana pale ni what we call a dialogue between the two parties, the party which represent these gangs and the party which represent the Ariel Henry, the Prime Minister of Haiti. The same as South Sudan waliweza kufanya hili, waliweza kuleta the two parties, wale ambao walikuwa wanapigana na serikali wakaweza kuelewana kwamba sasa haya mapigano yaweze kusitishwa. Wakaandika chini, wakaandikishiana, nyinyi wanamrengo wenye mnapigana na serikali mnataka nini serikali iweze kufanya, na nyinyi serikali mnataka nini wanamrengo ambao wanawapiga vita waweze kufanya. Wakaelewana, amani ikapatikana upande wa South Sudan. Is the same as William Ruto na Amerika wanafaa kujua kwamba Haiti sasa hivi wanahitaji kitu ambacho kinaitwa dialogue, ili mirengo yote miwili iweze kuwakilishwa, ili wananchi waweze kuendelea mbele. But my question is this: William Ruto anaendelea kusitisha ama anaendelea kulazimisha watoto wa watu watoka hapa nchini Kenya waelekee Haiti kwenda kuleta amani? Is William Samoei Ruto a Western country puppet? Je, William Ruto ni kibaraka cha Marekani? Is William Ruto being controlled like a remote? Hilo ndilo swali hata mimi nauliza. Je, jibu lako ni nini? Jibu lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.